Mimi naitwa Matano Mwambila na ndio chairman wa the Freretown Descendants. Kama mlivyosikia kutoka kwa wazee wakongwe ni kwamba uwanja huu ulikuwa hapa kabla ya hii shule haijatoka kule Kengeleni ambako ndio tulikoanzia. Lakini kwa sababu wale wazee wetu waliona kwamba watoto wanapata shida, watoto wao wanapata shida, ambao ndio hawa wazee wanapata shida kwenda kule kanisani kule Lights, wakaona afadhali waje wajenge skuli. Skuli ikafata uwanja. Uwanja ulikuwa ukiwa run na community ambao ni Freretown Descendants, walikuwa wanaruhusu any government organization, skuli, hizo institutions or any government function ije ifanywe hapa, walikuwa wanaruhusu bure bila any charges. Freretown Primary School walikuwa wanatumia uwanja huu bila any charges, na all the team in this world, hata kama inatoka town, ilikuwa inakuja inapata idhini kwa wazee, alafu inaruhusiwa kucheza. Uwanja huu uko katika block plot 175 ambayo inakuwa owned by the Freretown Descendants. Uwanja huu ulipokuwa unataka kurekebishwa, alikuja Mohamed ambaye ni mbunge akawa anataka kurekebisha, lakini yeye intention yake ilikuwa anataka kurekebisha alafu apeane kwa skuli, ambao ilikuwa ni makosa kulingana na sisi tu ni trustee. We had faith in them. Wakaja wakatuomba, na walipotuomba tuliwaruhusu watujengee kama trustee, makabiliano kwamba kwa mkabiliano wa kwamba wakimaliza watakirudisha uwanja kwa descendants. Hiyo ndo tulikubaliana nao. Walikuja watu wa sports, walikuja watu wa lands, kina Mugabe hao walikuja wote, na tukaelewana, tukaafikiana. Wakaanza kurekebisha kiwanja hichi, na kama ingekuwa hichi kiwanja si chetu, basi wangeenda wakatafuta mwenye kiwanja mwingine. Kwa nini walikuja kwetu kuja kutuomba kama sisi si chetu? Tunashangaa kwamba hivi walituambia watatupa hichi kiwanja tangu mwaka jana kabla ya siasa. Secretary wa county secretary alikuja akaja akakifungua akasema within 2 weeks atatupatia kiwanja, hakutupatia. Akaja county cabinet secretary wa sports na wa land wakaja wakasema the same, wakafungua official wakatuambia atatupatia kiwanja hichi within 2 weeks, hawakutupatia. Sisi kama committee wenye kiwanja hichi tukawapelekea barua tukawaambia sisi hii ndio list yetu ya members ambao watakuwa ndio committee ya kurun hichi kiwanja. Tulipokuja tukaja tukaona kwenye mtandao Mheshimiwa His Excellency Governor wetu Abdulswamad akiwa yeye na Mohamed Ali kwenye mkutano kule skuli ya walemavu akisema kwamba kiwanja hichi hakijachukuliwa na kiwanja ni chao county government na watapeana kwa shule. Committee wameunda, that is what we know. Committee ishaundwa ya kurun hichi kiwanja, ambao katika hiyo committee sisi hatuhusishwi, ambao ndio wenye kiwanja. Hakuna kosa tulilofanya kuwapatia trustee kujenga, na hakuna mtu wa serikali ambaye alikuja hapa kutaka uwanja tukamnyima. Kwa hivyo sisi uwanja huu twataka urudishwe kwetu with immediate effect. Hatutaki cha kusema ati tunataka 2 weeks wala nini weeks.
Haki yetu.
Tupewe ufunguo, committee walioiunda wakae nayo huko shule na watu wao. Sisi committee yetu tuliwapelekea ipewe mandate ya kurun hichi kiwanja. Tukishapewa mandate ya kurun hichi kiwanja, then we will sit, then tutawapangia program wale wote ambao watataka kufanya hichi kiwanja, kutumia hichi kiwanja. Nawaambia tena, hichi kiwanja ni cha watu wa Freretown Descendants kwa sababu we have legal documents. Hii Freretown School yenyewe ambao headmistress ndio ana initiate yeye na our MP, sitaona haya kusema ndio our MP wana initiate. Wao wenyewe wajue kwamba hiyo skuli walionayo pia haina title deed. Wameshindwa kupata title deed because lazima waje kwetu sisi wenye land ambayo iko ndani ya block 175 tuwaidhinishe ndio wapewe title deed. Sasa tunashangaa wao wanasema hichi kiwanja ni chao. Ni kiwanja chao kutoka tangu lini?
Lands wanasema kiwanja ni chetu. Municipal Council ile green card inasema kiwanja ni chetu. Kwa hivyo sisi twamuomba Bwana Governor na wale wote wanahusika katika lands na wale wote wanahusika katika sports, kiwanja hichi kiwe kimemalizwa na contractor au hakijamalizwa, twakitaka hivi hivi kilivyo, twakitaka hivi hivi, hatungojei tena, hatuna haja, hivi hivi kilivyo, alafu turuhusu hayo ambayo tunataka watu wafanye wafanye. Sisi ni haki yetu, si kwa kuwa tuko kidogo basi ndio tudhulumiwe. Sisi tumetoa kiwanja hichi kukajengwa CDF4. Sisi tumetoa kiwanja kile kukajengwa hospitali. Sisi tumetoa kiwanja kile kikajengwa school. Sasa sisi tutakuwa twakaa tu, wao wachukua wakichukua tu. Walikuwa wanasema wanataka waweke manyasi, waweke na security fence na watu wanakiona kiko kamili, lakini wao wanacheza mpango wa paka na panya kusema watatupa because washakuja officially open na wakasema they are going to hand over. Sasa we don't know what they are waiting for. Paka leo taa zinawaka, kila kitu kinawaka, maji yanatoka hivi, maji yameharibika, pipe hakuna, unaona manyasi yanakauka. Hawa ambao wanacheza ndani hapa hatuwajui nani anawaruhusu wacheze ndani. Sisi tunaona watu wanacheza, ambao tuna timu yetu sisi tunataka official waanze kucheza. Kwa hivyo sisi au mwasemaje wa Fria, haki yetu tupewe au tusipewe?
Wapeleke kwa Swahili kule pia nao waangalie.
Kumbe ni kujichongea. Haiwezekani.